Hapo hapo mtu wa drone, hapo hapo. Hapo ndo nawaona vizuri watu wangu. Safi kabisa. Watu wa Gungu, moja kati ya kazi ambayo nitaenda kuifanya, tutulie kidogo. Moja kati ya kazi naenda kuifanya ni kuhakikisha barabara zote za Gungu zinapitika. Na ninawaambia ukweli, lazima tutengeneze barabara ambayo itaunganisha kata ya Gungu na kata ya Mwanga Kaskazini.
Sio kila kitu mpaka tuzunguke.
Gungu na Mwanga Kaskazini, eneo la Mlole ndio panaongoza kwa makorongo katika jimbo zima la Kigoma mjini. Hakuna jimbo lina makorongo kama Gungu na Mwanga Kaskazini. Ahadi yangu kwenu, barabara zote tutakazozipitisha tutazipitisha humo humo kwenye makorongo, ili wakati wanajenga barabara wayafukie na makorongo. Tunaelewana vizuri? Wakati wanajenga barabara wayafukie na makorongo. Tutazifungua barabara zote ambazo dalali alishindwa kuzifungua, barabara za Gungu. Nipeni miaka 5 nikazifungue barabara za Gungu. Wangapi tunakubaliana kwa hilo? Shusha mkono wa mtu wa Gungu. La pili, mimi naijua Gungu vyema. Moja kati ya soko ambalo limekuwa chachu ya maendeleo katika kata ya Gungu ni soko lenu la jioni. Soko la jioni la Gungu ambalo wafanyabiashara wamejikamua wenyewe wakalianzisha, na diwani wao kwa namna moja au nyingine, Bwana Bakari amejitahidi kaenda kufunga taa, akafunga vitu vingine tofauti tofauti pale. Na waibieni siri, Gungu ni ardhi ya mama yangu. Mama yangu amelala kwenye ardhi ya Gungu. Naenda kulijenga lile soko kuwa soko la kisasa, nafunga taa kila kona, na sakafia chini, naweka simenti au pavement. Lakini pia tunaenda kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo wa Gungu wapate meza za kisasa kufanya biashara, na soko la jioni linanyanyuka lile.
Pale lazima ununue zile nyumba uvunje kutaka.
Ninasikia uchungu sana. Ninasikia uchungu sana kuona namna ambavyo watu wa Gungu walivyokuwa wapambanaji, lakini wanakosa sapota, wanakosa sapoti ya viongozi wanaowachagua. Leo hii watu wa Gungu, anakuja kiongozi kuwadanganya baada ya kuongoza kwa miaka 5, na alivyokuwa mtu wa hovyo, anawaita watu, anawatuma watu waende kwenye nyumba za Gungu, wanawapa sukari kilo 1 si kilo 2 na mchele kilo 2. Anataka kuwanyanyasa watu wa Gungu kwa miaka 5 kwa sababu ya mchele kilo 2. Niacheni nikawasaidia watu wa Gungu biashara zao, mchele watanunua wenyewe. Ndugu zangu wa Gungu, ndugu zangu wa Gungu, ndugu zangu wa Gungu, uwanja huu nina historia nao. Uwanja huu wa Gungu nina historia nao. Ni mimi ndio dalali alinitumia mbele kama kabwitunge wake wakati tunatafuta kuujaza huu uwanja, na uwanja huu mimi nikatumika kwa nguvu zangu zote tukaujaza huu uwanja. Dalali akapanda jukwani akaanza kuwaongopea watu wa Gungu. Naomba mnisamehe sana.
Haya, shaisha mzee wangu, shaisha.
Na ndio maana kwa sababu ya uongo wake jimbo zima la Kigoma mjini limemkataa.
Shaisha.
Watu wote wa Kigoma hawataki tena kudanganywa na yeye.